Hii ni michuano ya Mudogo Cup inafanyika katika viwanja vya MTC Nyegezi. Timu za mtaa wa Nyegezi zinakutana hapa, kivumbi kinapigwa, kabumbu linachezwa, na nipo na diwani mheshimiwa kabisa ambaye ndiye muandaaji wa michuano hii. Mimi ningependa aweze kujitambulisha ili wewe Mtanzania ambaye unamtizama uweze kumtambua na mambo kama hayo. Mama, karibu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Edith Emily Mudogo.
Sawa sawa. Nimeshakupakulia minyama tunasema eh? Cheo chako na lengo kubwa la kuandaa michuano kama hii ni nini hasa?
Niseme baada ya sensa ya 22 2022 tumemaliza sensa, takwimu inavyoonyesha asilimia 49 ya wakazi wa Nyamagana ni vijana. Na kata ya Nyegezi ni ya pili katika kata zile 8 za wingi wa vijana. Kwa hiyo nikafikiria ni waguse wapi vijana, nikasema labda tufanye mashindano. Maana ukiangalia hata uwanjani vijana ni wengi.
Sogea kwa huku kwa ajili ya mwanga eh?
Yeah.
Sogea kwa huku.
Ukiangalia hata kwenye uwanja hapa vijana wengi ni wako, wamekuja wengi kwa ajili ya ushabiki. Kwa unagusa ni jinsi gani wanaanza kusema Mudogo Cup, Mudogo Cup, Mudogo Cup. Haya ndio jinsi gani wa kuunganisha vijana pamoja, washe pamoja, wacheze pamoja, wafurahi pamoja na mahusiano ndani ya vijana, kuliko kuacha pembeni wakaenda kuvuta bangi, wakafanya matendo ya ukatili wa kijinsia. Kwa tukiweka pamoja, mtu anakuja naangalia, akitoka pale jioni imefika, nenda nyumbani. Kwa tunapunguza yale madhara tunayopata kwa vijana wengi. Ndio.
Sawa. Ni una wito gani sasa kwa wadau kwa ajili ya kuweza kukutia nguvu, tuseme support, ili kwenye michuano inayokuja hamasa iwe kubwa na motisha kwa wachezaji?
Kwa kweli nahitaji wadau kwa sababu mchezo wa mpira ni pesa. Na kwa nini niseme pesa? Lazima apate maji ya kunywa. Unaona uwanja ulivyotengenezwa umepakwa rangi ni pesa, lakini hata kuandaa mashindano bado ni pesa, jezi pamoja na mipira. Tunavyokulipa referees lazima tutumie pesa. Kwa hiyo ni pesa nyingi inayokwenda pale. Kwanza nawashukuru wadau waliojitokeza, lakini niombe wadau wengi wamekuja, yani waliojitokeza ni wachache. Niombe wadau waje kwa wingi, lakini sambamba na hilo watu mbalimbali waje, taasisi mbalimbali zije, wachezaji wako hapa. Utamtafuta kipa bora umchukue, utatafuta mchezaji bora umchukue, uweze kupeleka kwenye timu zao au timu zile kubwa. Kwa hapa tunaibua na vipaji vya watu wetu au vijana wetu walioko kwenye mitaa yetu. Kila mtaa umetoa timu na tumepanga kwamba kila mtaa utoe wakazi wa mtaa husika ndio waje kucheza hapa, sio wakazi watoke kwenye kata zingine, watoke Nyegezi ndani ya mtaa husika. Ndio.
Asante sana kwa sababu tupo na amani na imani tutaendelea kuongea mengi zaidi.
Nakushukuru sana, karibu.
Asante sana. Huyu ni mheshimiwa diwani wa kata ya Nyegezi, ameongea mengi sana na tutaendelea kuyajua mengi pia kutoka kwake. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.